Njema kabisa unafanya.
Mwenyekiti wetu wa chama yuko tayari kuwasalimia. Naomba sasa tunyamaze tumsikilize. Tunaelewana eh? Haya, karibu sana Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa chama ili uzungumze na
Mnanisikia? Mnanisikia? Okay. Mnanisikia hapo? Eh? Hebu nipe, nafikiri hii inasikika zaidi. Sasa Emi kweli hii unataka mpaka mimi niwanunulie? Mimi sikilizeni. Hii hapa shilingi ngapi bana? Hii hapa 300,000 kubwa sana hii. Na spika kubwa kidogo kama hii shilingi ngapi ambayo ina sauti kama hiyo yenye sauti ile kubwa kubwa kidogo hiyo? Sasa mimi nitawanunulieni. Haya, asante. Zanzibar people, tuko kwenye ziara ya chama inaitwa No Reforms. Kumbe na nyie mnajua, mmeshaijua watu Sanze, mnajua no reforms maana yake ni hivi: bila mabadiliko ya sheria za uchaguzi hakuna uchaguzi. Kwa nini tunasema hivi? Kwa sababu isimamie serikali ifanye hivyo. Ndio maana katiba inasema nyie ndio msingi wa mamlaka, na katiba inasema huyo mbunge na serikali itawajibika kwenu, na isipowajibika kwenu muipige chini kwenye kura. Sasa watu wa Sanze, leo kuna uchaguzi hapa. Kwa hiyo kura ya wananchi haisikilizwi. Uongo kweli? Wagombea wetu wa serikali za mitaa wanaambiwa hawajui kusoma na kuandika. Uongo kweli? Eti wa CCM tu ndio wanajua. Uongo kweli? Uchaguzi wa madiwani wa bunge wanaiba. Uongo kweli? Mimi nilikuwa bungeni wakatuondoa wote, wameondoa madiwani, wanakimbia na masanduku. Sasa chama chetu kimesema hatutaenda kwenye uchaguzi bila mabadiliko ya sheria. Tunataka mabadiliko ya sheria ambako refa hapendelei. Leo refa na upande, refa ni CCM. Refa yule anaitwa Omari Ramadhani Mapuri, katibu mwenezi wa CCM, ni mjumbe wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Sisi tutapataje haki? Eti mama wa Yanga, mechi ya Simba na Yanga, mnaweza kukubali refa awe hadi awe wa upande wa Simba au refa awe upande wa Yanga? Eti mzee, mechi ikichezwa Simba na Yanga alafu Ahmed Ally awe mshika kibendera, nyie Yanga mtakubali? Si offside zote atasema magoli? Na watu wa Simba, ikichezwa mechi ya Simba na Yanga alafu Haji Manara awe refa, itakuwaje? Mtu akichezewa faulu katikati anasema penalty. Uongo kweli? Sasa CCM wanataka sisi tuende kwenye mechi ambao refa wa kwao, linesman wa kwao, kamisa wa kwao. Sisi tumekataa. Nyie Sanze mnasemaje? Nyie Sanze mnasemaje? Wangapi wanaunga mkono msimamo wa Sanze?